Alama ya mpinga Kristo na inakosa kuwapata wanadamu ambao wapo duniani, lakini Yesu amemwacha mbali, lakini Yesu amemkataa. Hiyo alama inaingia ndani yao, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ipo alama ambao huo ni muhuri wa Jehova, ambao kama mwanadamu atakuwa nao atakuwa na usalama akiwapo duniani, atakiwa ameondoka. Tambua saa yako ya kwamba unaishi duniani ni mahali ambapo unapita parapanda inalia, ni heri mkubali Yesu andaye njia yako hata ya kuondoka, kwa sababu Yesu yeye ana lote. Wakati sio mrefu, wakati ambao wanadamu wamejisahau, Yesu ana lote. Panda inalia, inawezekana unatumaini ya wanadamu, inaonekana kuna watu unawategemea na kuzupaisha, inafika mahali unamsahau Jehova. Sikia nikwambie, yuko Yesu ambaye kama utaambatana naye utakuwa na usalama, ule usalama wa dunia na usalama ule upepo milele, ya kwamba saa yako ikifika, ukiondoka duniani unakuwa na usalama. Biblia inaniambia kwamba heri wafao katika Bwana, maana hao na heri. Parapanda inalia, umekufa kabla Yesu hajaondoka, umekufa na Yesu. Biblia inasema hao watu waliokufa na Yesu watafufuliwa kwanza, watanyakuliwa pamoja na walio hai. Tena nikwambie, heri wewe ambaye utakuwepo katika ufufuo wa kwanza ambao wana wa Mungu wanakwenda kupumzishwa katika paradiso. Sikiliza nikwambie, baadhi ya maneno haya, Yesu amekuja mbele zako, unamhitaji Yesu kwa maisha ya dunia. Maisha ya dunia haya yana wakati yanakoma, kuna wakati yanaishia. Unamhitaji Yesu ayabadilisha historia ya maisha yako, kwa sababu naweza ukaishi duniani ukajisahau. Sikia nikwambie, kuja kwa Yesu ni ghafla, utakokotwa upo sokoni, lakini Yesu una utabaki, utakotwa ukisafiri, Yesu haupo ndani yako, utabaki.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema wapo wengine watakuwa wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa, wengine atabaki. Wapo wengine watakuwa wakienda sokoni pamoja, mmoja anaondoka, wengine wanabaki. Wengine atakuwa akilima mashambani, mmoja anatwaliwa, wengine anabaki. Sikiliza nikwambie, lazima ukatae maisha ya dunia, umgeukia Yesu abadilisha historia ya maisha yako, kwa sababu maandalizi ya kuondoka ni ya kwako mwenyewe. Hayahitaji ndugu yako, hayamhitaji mwingine, yanamhitaji wewe mwenyewe kuchukua maamuzi. Inawezekana unateseka, una shida, unateseka katika viwango visivyo vya kawaida. Ninataka nikwambie, Yesu anaweza akakupa usalama wa hapa duniani hata baada ya kufa. Yesu anakupa ule usalama wa kweli kwamba unaweza ukaishi duniani ukiwa na Yesu, ukaishi kwa usalama, lakini saa ya kuondoka, saa ya kuondoka, saa ya roho yako inaweza kunyamaza na kuwa na usalama. Sikiliza nikwambie, dini ulionayo haina mlango wa kumwingiza mtu kule kwa Bwana. Lazima ukatae hali ya kitene, umgeukie Yesu, maana Yesu peke yake ndiye ana mlango, maana anasema ya kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima, kila mtu aingiaye ndani yake atakuwa na uzima tele, kwamba anawepo duniani, lakini bado ana uzima ule wa milele.
Amen, amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.